Unaweza kujiuliza kwamba niko wapi hapa. Ukiangalia mazingira ya nyuma yangu utasema niko wapi, lakini nikwambie tu kwamba niko maeneo ya Baraka. Baraka ni mji mpya, na unajua kwamba nimekuja kufanya nini hapa. Tupo kwa ajili ya shughuli ambayo imenileta au imetuleta na shirika la NIF. Kuna vitu ambavyo tumekuja kuangalia, wamekuja kuangalia miradi ambayo walikuwa wakifanya kwenye mahospitali mbalimbali, na tulianzia chini kuja kupanda mpaka kufikia Baraka. Tulianzia Nundu, tukapita mpaka kuja kumalizia maeneo ya Mshimbaki. So ni hivyo yani, kama unavyocheki vitu vilikuwa viko vingi, safari ilikuwa ni ndefu na mambo yamefanyika tu mengi sana, na tulipita sehemu mbalimbali kwenye hospitals mbalimbali, lengo la kuangalia vile vitu ambavyo vilikuwa vinasimamiwa na NIF pamoja na shirika la ABVCO Uvira kuja kufanya ukaguzi wa kila kitu ambacho walikuwa wamekitoa kama msaada kwenye mahospitali: vitanda, magodoro, nguo za wagonjwa, za madaktari, vifaa vya kufanyia kazi. Mambo yalikuwa ni mengi na tumekagua kagua kila kitu na wamepita, tumeona vitu vyote jinsi ambavyo imefanyika. Utapata kushuhudia kila tukio na kila jambo ambalo lilikuwa linafanyika kwenye kila hospitali.
Tuko ku hospitali ya Nundu ambayo inapatikana kwenye sekteri ya Tanganyika kwa mtaa wa afya wa zone sante ya Nundu katika province ya Sud Kivu mu nchi ya Kongo.
Hapa tuko maeneo ya Nundu, ni katika zone ya Fizi ambako msaada ulikuja hospitalini kwa ajili ya kuwasaidia watu ambao ni wagonjwa, na ambayo yuko mbele yangu kama alivyomsikia ndiye administrator wa hospital hii hapa. Tueleze kuhusiana na kile ambacho kimeletwa hapa kama msaada.
Kufuatana na msaada ambao tumeupata kwa wapartenere wetu wa NIF, wanatusaidia, wanaleta vyombo vya kusaidia wagonjwa kwa matunzo na tunafurahi sana kwa kupokea vyombo hivyo.
Mmepokea vyombo vya matunzo, vitakuwa na umuhimu gani mkubwa katika tarafa ya Fizi na hospitali ya Nundu?
Vyombo hivyo vinasaidia kwa malazi ya wagonjwa, ni vitanda, tunapata mamatla kwa sababu ya wagonjwa walale vizuri. Kuna vyombo vingine vipimo ambavyo vinatumiwa kwa kupima wagonjwa. Pia kuna hata kompyuta ambazo zinasaidia kwa kuandika ripoti za kazi.
Kwa yote kwa ujumla, pamoja na vitu ambavyo vimekuja na wagonjwa, bado nikiangalia nakuta wagonjwa ni wengi na labda viti na vitanda haviwatoshi wagonjwa. Ulikuwa na lipi lingine la kuongezea?
Ndio, ni kweli wagonjwa ni wengi. Unajua kwamba mtaa wa afya wa Nundu unaanza Makobola hadi kufikia kwenye kijiji cha Lweba, na watu ni wengi, wagonjwa ni wengi, na vitu ambavyo vinakuja vitanda huwa ni vidogo, kwa sababu tunatakiwa tupate zaidi ya vitanda 120, lakini kama tunapata 40, tunapata 50, hivyo havitatosha mahitaji ya wagonjwa. Viongozi wa NIF kitu ambacho tunaweza kuzungumza kwa wao, kwanza ni kushukuru kwa kazi ambazo wanazifanya kwa kutetea tarafa la Fizi kwa ujumla na kwa upekee kutetea raia wa sekteri ya Tanganyika, na tunaomba waendelee kutetelea hii raia ambayo inaathirika na vita na inahitaji misaada kwa kweli, na inahitaji wafadhili ambao wanaweza kusaidia katika kila hali ili kujaribu kusaidia wagonjwa na kuboresha afya yetu.
NIF ina uzito gani kwenye hospitali? Ina ukubwa gani? Ina umuhimu gani hapo?
NIF ina umuhimu mkubwa sana kwa sababu katika wale wa partner ambao wanasaidia hospitali, NIF inaleta vyombo ambavyo wengine labda hawavilete. Wanaleta vitanda kwa wingi kama vile nilivyosema, makompyuta wanazileta na wanaleta vipimo kama vile vilivyo, na hiyo huo ni msaada mkubwa ambao hatuwezi kulinganisha na wengine ambao labda wanaweza kuleta pesa kidogo, wengine wanaleta vya kuleta na wengine wanaleta maformasio. La hivyo tunaona kwamba NIF inasaidia sana par rapport na waparteneri wengine.
Unaweza pia kuzungumzia impact ya NIF katika hospitali?
Ndiyo, NIF ina impact kwa sababu tunajua kwamba wanatumika pamoja na ABVCO ambayo inapatikana pale Uvira, inakuwa na ofisi yao pale, na hivyo vitu ambavyo tunavipokea vinasaidia kwa sababu wagonjwa wanatoka kwenye wako na wanafata hivyo vipimo hapa na wanafata pia malazi mazuri, kwa sababu idadi ya wagonjwa ambao tulikuwa nao zamani na kwa sasa hivi inaenda inaongezeka, na ni kwa sababu ya msaada ambao tunaupokea kutoka NIF.
Hawa ni wazazi na wana matatizo, baada ya kujifungua inabidi ulipe dola 15 ili uweze kutoka hospitali, si ndio?
Ndiyo.
Na ndo pesa pekee ambazo zitawafanya wao kuwa huru kutoka hapa hospitali na kurudi majumbani kwao.
Okay. Kupitia baada ya kusikia malalamiko yao, ABVCO ambayo inatumika na NIF itaache na watolea msaada ambao unaweza kameme kukizi mahitaji yao. Kwa hiyo mama, hizi pesa utaziongezea hapo, hizi pesa utaziongezea hapo ili ziwasaidie kwa kutoka. Nawaza tunashukuru sana kwa yote.
Asante sana, ni msaada ambao umetoka papo kwa papo kwa kina mama ambao walikuwa na matatizo ya kutoka hospitali na zimetoka pesa ili ziweze kuwasaidia kuwatoa hospitalini.
Mimi nashukuru kwa msaada ambao waliotupa.
Asante sana. Na wewe pia vipi kuhusu msaada ambao umepata kutoka ABVCO?
Tunashukuru sana kwa msaada uliotupatia.
Wanasema tunaishi duniani mara moja, ila kusaidiana ni jambo la muhimu sana. ABVCO na NIF wanafanya jambo muhimu kuwasaidia watu ambao hawajiwezi tarafani Fizi, tuseme tu ndani ya Jamhuri nzima ya Kidemokrasia ya Kongo. Huu ni mwanzo, ni mwendelezo, mengi yatakuja kutoka hapa. Hii ni Tanganyika TV. Kwa hapa jinsi unavyonicheki sasa hivi nipo maeneo ya Kandali. Ukiangalia juu hapo ni kituo cha afya maeneo ya Kandali. Ndiko tumekuja pia kuja kwenye hii ziara ya kuja kuangalia vitu ambavyo vinakuwaga vinatumwa kama misaada vinafika kweli na watu wananufaika navyo ama vipi. Hii hapa ni Tanganyika TV, the one and only in town DJP. Na kwa upande wa pili pia niko na Charles Obeme. Ungana na mimi, ungana na sisi, kila kitu kitakuja hapa hapa Kandali, kituo cha afya. Usitoke pembeni na TV yako. Kwa upande wa pili kama unavyocheki niko na mtu ambaye atajitambulisha kwa majina.
Mimi kwa jina naitwa Mweneba Twasumani Pasifike. Mimi ni kiongozi makamu wa kituo cha afya cha Kandali.
Hapa Kandali kuna misaada ambayo inakujaga mara kwa mara kutoka NIF. Je, misaada hiyo inafikaga kweli hapa?
Ndio misaada hiyo inafikaga, tulipata msaada turo ya kwanza, turo ya pili hakutufikia, lakini misaada ilifika. Tunahakikisha msaada ulifika huo wa kwanza kabisa, tulipata mamatla, tukapata ordinatere, tukapata vitu mbalimbali, vitanda, vitu mbalimbali vya kutusaidia kama vile manguo ya waganga na vinginevyo, na vitu mbalimbali vya matibabu vilifika.
Tofauti na misaada ambayo inawafikia, kuna changamoto zipi, matatizo ambayo mnakuwa mnakumbana nayo hapa kwenye kazi zaidi sana kwenye kitengo cha afya?
Ndio ku kitengo cha afya kweli kuna matatizo mengi, kwa maana kituo chetu kingali kinakosa ingine mambo mbalimbali, inakosa vitu mbalimbali vya kutumia. Saa vile wakati yenyewe walifika tena wakatuambia vipi ambavyo tunakosa, tukaonyesha vitu mbalimbali vya kiganga vingali vinakosa. Na
Na ombi lako kwa NIF ni nini?
ombi langu kwa NIF, cha kwanza naweza kuomba mara tena watutumie vingine, yani watuongezee vitu mbalimbali vya matibabu. Hata pia hata madawa inakosa kwa wagonjwa, madawa inakosa kwa wagonjwa. Hata sisi waganga hivyo hivyo, watu wanahangaika, wagonjwa ndio wanatulipa ile kidogo kidogo, na tunajikaza hivyo hivyo tu mwiyo kidogo kidogo ya wagonjwa, lakini hairidhishi hata kwa waganga.
Kwa ile kidogo ambayo wagonjwa wanakuwa wanajitolea kwa kuwalipa waganga inakuwa hairidhishi. Kwa hiyo msaada bado unahitajika wa hali na mali, zaidi sana mali ndio kitu kikubwa ambacho kinahitajika kwenye hospitali hii ya Kandali. Ni tarafani Fizi ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kivu ya Kusini. Kwa vile vitu ambavyo mlipata viliwasaidiaje?
Vile vitu ambavyo tulipata vilitusaidia, hasa vile mama tela, hatukuwa na matela za wagonjwa kulalia, vilitusaidia. Hatukuwa na vitanda, vilitusaidia. Hata ndani ya chumba chetu cha wazazi vilitusaidia mingi sana kabisa. Mpaka hivi hatukuwa hata na makabati ya kutiliamo madocument mbalimbali tulipata, na mpaka hivi tunaendelea kuvitumia, na mameza na viti mbalimbali ilifika, vraiment ilitusaidia.
Kwa jinsi unavyoona mpendwa mtazamaji wa TV ni kwamba nyuma yangu hapa kwenye hospitali ya Kandali kwamba kuna wagonjwa walikuwa wanakosa pesa za kuwatoa hospitali, na shirika la NIF kama unavyoona linafanya ule msaada kwa kuwapa wagonjwa pesa ili waweze kutoka hospitali. Na nyuma yangu tutazungumza na baadhi ya wagonjwa waweze kuongea kile ambacho kilikuwa kinawakumba. Mama, habari yako?
Habari ya magonjwa tu.
Naona ulikuwa hapa kwa muda mrefu na umepata pesa kwa ajili ya kutoka hospitali. Ulikuwa na lipi la kuongea kwa shirika la NIF?
Nilikuwa nakosa hela za kutoka kwa mganga, ndio nikasaidiwa na shirika lililofika hapa sasa hivi linaitwa NIF. Nashukuru.
Baada ya kufika Nundu pia tukafika maeneo ya Kandali, hatimaye sasa hivi tupo Kalunja ambako mkurugenzi wa NIF kutoka Denmark amekuja kufanya ziara ya kuangalia vitu ambavyo vilikuwa vinakuja kwa ajili ya msaada, kama kweli vilifika na kama kweli vilifanya kazi jinsi ilivyokuwa inategemewa na NIF yenyewe. Ndo hapa tupo ni Kalunja, na ziara ameshafanya, amepita kwenye vyumba mbalimbali kukagua, kuangalia nini ambacho kinakuwa kinaendelea. Nilikwambia kwamba niko na full exclusive ambayo nitakupa kuanzia tulivyoanza Nundu mpaka hapa tukufika sasa hivi. Kila kitu kiko hapa hapa, usitoke pembeni na TV yako. Unaona hapa ni wapi? Hapa ni Kalunja. Kama unavyoona tupo maeneo ya Kalunja na tunaendelea, tutazidi kuletea kila kitu ambacho kinafanyika na kila kitu ambacho NIF wamefanya.
Waganga hapa ni tatizo zaidi sana, wajawazito kupitia wa mimba, saa zimoya hapatakuwa wote, saa zimoya mganga umoja tu ndo mwenye iko kubagonjwa, iko ku maternite
Kwa hiyo mgonjwa anaweza akaja nakuta waganga hawapo.
na wapo, wala anakuja kuko mganga moja angali kule ku maternite, vinatatiza, anaacha kwanza huku anaenda kwanza kule.
Na shirika ambalo limekuja hapa ni NIF kutoka Denmark. Ulikuwa na lipi la kuongea kwa hili shirika?
Watukumbuke tu kumatunzo, matunzo inatutatiza sana juu ya pesa na vitanda visanya vinatusumbua.
Wakumbuke kwa
Kuna muda mmoja mnakuja visanya vipo.
Hapa ambako kuna nicheki sasa hivi tuko maeneo ya Baraka. Baraka ni moja kati ya majiji ambayo yamekuwa majiji mapya ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na huku ni Kivu ya Kusini. Tulikuwa tuna kitu kabambe ambacho tumekuja kufanya kwa kuwa kuna vitu vilifanyika, vilikujaga na vinaendelea kuja, na tumekuja kuangalia nini ambacho kilikuwa kinafanyika na nini kinaendelea. Na kwa upande wangu wa kulia hapa ni kuna mtu ambaye atajitambulisha yeye, alafu ndo tutaanzia hapo na kwenda mpaka tujue nini kilichomleta hapa. Karibu sana ndugu.
Asante sana mwandishi wa habari.
Unaweza kujitambulisha kwanza kwa majina?
Mimi kwa jina naitwa Ndakala Jean François Bilombele, president wa NIF Denmark.
Jean-François Ndakala, president wa NIF kutoka Denmark. Unaweza kutuambia ni nini ambacho kilikusukuma mpaka kuja Afrika?
Kilicho ni tuma kufika hapa Afrika ni kwa ajili ya maendeleo na kufanya utafiti na kujua nini maombi yanayoweza kufanyika kwa ajili ya kusaidia wasiojiweza. Na kwa hiyo sisi kama vile shirika tunahudumia afya, elimu na mazingira.
Afya, elimu na mazingira ndio kitu ambacho NIF wanakuwa wanafanya, na ambaye unamwona mbele yako ni president wa NIF kutoka Denmark. NIF imekuwa ikihusika kutoa misaada mbalimbali na inakuwa inafanya hivyo mara kwa mara. Kwa nini?
NIF inasaidia kwa sababu ya raia au population yenye inasumbuliwa na matatizo ya kiafya, ya kielimu na kimazingira kwa ajili ya maisha ya watu. Na kazi yetu ni kama vile humanitaria na tunatumika kama vile kivolontaria, na NIF iko pale kwa kusogeza wa raia wale wasiojiweza, kuwasogeza mbele ili wanao wapate kufanikiwa katika maisha yao.
Tumeanza kutoka huko tulikotoka mpaka tumekuja, tumeanzia Nundu, tumeverify pale, tumekuja wapi Kalinda, Kandali pia tumepita, na tumekuja Kalunja pia mpaka tumeshuka kule Mshimbaki.
Kandali, Kalunja.
Vitu ambavyo mlikuwa mnavitoa kwa jinsi ulivyoviona ni kwamba vimeendana na kile ambacho ulikuwa unategemea kukiona.
Kuna mambo yaliyofanyika. Sisi tunasaidia hospitali kama vile Nundu, Mshimbaki tumepapita, na leo tuko Baraka. Sasa kwa vitu ambavyo tulivyotuma, kuna baadhi ya vimoja vipo na kuna baadhi ya vingine haviwepo, hatukuviona kwa macho, lakini wametuambia viko kwenye depo na walio na funguo tumewakuta wako kazini. Ikabidi sisi hatukuviona vya ndani, lakini tumeona vya nje. Lakini imetufurahisha kwa sababu raia nao tuliokuta pale wagonjwa wamesema kwamba wanafurahiwa na kazi tunayoifanya kwa serikali ya Denmark na pamoja na Kongo kwa kusaidia wananchi. Tuendelee na tusife moyo. Walitupatia nguvu kabisa na juhudi ya kuendelea na kuomba misaada mingine kwa ajili ya serikali ya Denmark kusaidia wananchi wa Est ya Congo.
Hii kazi mnafanya ni kazi ya kujitolea. Mara nyingi tunazoea kwamba mtu anaweza akaja hivi huku kwenye maisha magumu kwa ajili ya kujitolea. Hakuna kitu ambacho unavizia baadaye baada ya hiki ambacho uko unafanya.
Sisi hatuvizie kitu chochote, bali tunavizia mtu aitwe mtu, na kusaidia watu ni kujitolea. Na sisi kabisa hatuna faida yoyote, tunatumika kwa ajili ya mafaa ya wananchi na watu binafsi.
Watu wanakuja kusaidia afu kesho wanakuja anaomba kura.
Sisi hatuna kwa mambo ya politiki. Sisi hatuna mambo ya politiki. Constitution yetu au statut yetu inasema kwamba tunahudumia kwa hiari bila kutegemea matokeo yoyote. Sisi tunatumika na partner wetu hapa, na yule partner ndio atatuambia fasi fulani kunahitajika msaada fulani, na sisi tunaangalia kipi tutakachokifanya kwa ajili ya ile ombi la partner, kwa sababu sisi hatuishi hapa, sisi tunaishi Denmark, na maombi au shida za watu walio hapa kama East Africa, iwe Bukavu, Uvira, Fizi, Goma, Butembo, Shabunda, popote pale, ni ABVCO ndio inatuwakilisha katika nchi hii ya Kongo.
Msaada wa mwisho kutoka NIF ulikuwa ni sio wa mwisho, kwamba konvoi ambayo ilikuja ilikuwa ni ya 2019 mwezi wa kwanza. Watu wategemee nini kingine? Je, imesitishwa ama kuna vingine vinaendelea?
Nadhani sisi tumeanza kazi ya kusaidia mwaka wa 2016. Tumeshafikisha hapa kontena 4. Ya tano iko njiani, sio ya mwisho. Tunazidi kuendelea, na sio hiyo tu ya kontena. Tunafanya kazi zingine za kujitolea na kusaidia wanafunzi kwa mafaa ya daftari, kalamu. Hivi tuko tunajitayarisha tena kuleta begi za watoto.
Wale watu ambao wanakuwa hawajui NIF, wanasikia sikia NIF. NIF ni nini hasa?
NIF, tunasema NIF, lakini kwa kimombo ya Denmark tunasema Naboskab International Forening, kwa kifupi NIF. Kwa Kifaransa NIF ni Association Internationale des Bons Voisinage.
Ni shirika ambalo linahusika sana tuseme tu kwamba ile hali ya ujirani mwema na kwa kutoa misaada kwa kujitolea. Na ni shirika la mtu binafsi ama ni la watu makundi makundi?
Shirika la NIF sio la mtu binafsi, ni shirika ambalo liliundwa na watu wanaoishi nchini Denmark.
Na lengo lake kubwa haswa NIF.
Lengo la NIF ni kusaidia wasiojiweza.
Na vipi wale watu wengine ambao wanaweza kuwa wana vitu labda ili kuwapata NIF kwa ajili ya kuwatumia ndugu zao kwa kupitia NIF, inakuwa kwaje kwa upande wenu?
Kwa wengine wanaopenda kujua NIF au kuwa pamoja na NIF, kujiambatana pamoja na kazi ya NIF, sisi wenyewe tuko na correspondence na tuko na partner hapa Congo, Bujumbura na Malawi. Lakini Congo tuko na ABVCO, Malawi tuko na SOB F, Bujumbura tuko na ni Delphia, ni kanisa kama vile Delphia, Philadelphia. Na kwa kutupata sisi kama vile NIF, kama unaishi este ya Congo, Nenda Kasenga utapata ABVCO inaishi pale. Ndio kuna ofisi ambayo sisi tuko partner kwa ajili ya kusaidia wasiojiweza. Na ukipenda contact yetu tafuta ABVCO Uvira utatupata.
Asante sana, nikushukuru tu bwana President wa NIF kutoka Denmark.
Asante sana, na mimi nakushukuru sana mwandishi wa habari wa Tanganyika TV.
Hii ambayo unaicheki ni Tanganyika TV. Nakwambiaga siku zote kwamba hatuishii hapa, ni watu ambao tunapanda ndege na kwenda sehemu mbalimbali.
Kama vile nilivyotanguliza kusema kwamba kuna matatizo mengi na wakumba wa mama. Wamama wanapatwa na matatizo mengi na zaidi wakati wa kuzaa. Matatizo yanakuja kujitambulisha wakati wa kuzaa. Lakini wakati tungekuwa na vifao, tungetambua mapema kwamba wamama wana matatizo fulani na tunawasaidia kabla hawajafikia hatua ya kuzaa. Lakini wakati wa kuzaa ndio tunakuja jua matatizo. Kwa hiyo na wasii wa mama walio ndani ya nchi yetu ya Kongo na nje ya nchi, tunawasihi sana wamama, mtusaidie, na hasa wamama wa Denmark mtusaidie. Tunahangaika sana, tunajipiga piga, tunashindwa hata kuamua na tushakuwa na hatari. Lakini tungejua mapema, tungejua gisi tutakinga ile hatari. Mtusaidie wamama.
Wanasema siku zote kwamba kidole kimoja hakiwezi kuvunja chawa. Tunakuwa tuko na NIF kwa upande wa Denmark na pia hapa nchini tuko na shirika ambaye ni partner wa NIF. Na kwa upande wangu niko na coordinator, namaanisha Kodo, ambaye analiendesha hilo shirika hapa. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Unaweza kujitambulisha kwanza kwa majina?
Kwa majina naitwa Abedi Matuku Abema. Mimi ndiye coordinator wa shirika la ABVCO, Association des Bons Voisinages au Congo.
ABVCO ina ushirikiano gani na NIF?
Ushirikiano ambao tuo nao na NIF ni ushirikiano wa partner. NIF ni partner wetu kwa nje ya Congo.
Tulianza safari yetu tukitoka kuja tunakagua kagua sehemu ambako kuna vitu vilikuwa vinakuja kwa ajili ya msaada wa watu. Na nyinyi kama shirika la ABVCO hapa, vile vitu vilikuwa vinafikia mikononi kwenu, mlikuwa mnavigawa kwa haki ama kuna vitu vingine vilikuwa vinapatikana hapa katikati? Kwa sababu tumeshuhudia sehemu zingine tunakuta vitu labda havienei, vingine vipo. Hii ilikuwa kwaje?
Kwa kweli NIF, si tumepokea kontena ya kwanza kupitia NIF ilikuwa mwaka wa 2016 ambao tulipokea na tukaigawa katika mwaka Januari 2017. Vitu hivi tulivifikisha, container yenyewe ilifika mpaka Mshimbaki na vitu vyote tuligawa kadiri ilivyotakiwa, na container zilizofuata zilipitia kanisa la Methodist ambao na sisi tulishiriki katika hali yote ile ya kuangalia gisi mambo yanavyoendeka, na ni kanisa la Methodist ya sasa lililofanya ugawaji wa vile vitu katika vituo mbalimbali, ila sisi tulihusika zaidi na ile container ya kwanza.
Kama ABVCO tumezunguka sehemu zote, wewe kama kiongozi mkuu uliridhika na vile vitu ambavyo mlivitoa na kuja kuvikuta kwenye hali ambavyo tumevikuta?
Kwa kweli tumeridhika kwa sababu tumeenda kuona yale tuliogawa yapo na yanasaidia raia wa nafasi ambayo tulizogawiwa ile vitu.
Washirika wenu ambao ni NIF wategemee nini tena kutoka kwenu, ama nyinyi mtegemee nini kutoka NIF?
NIF kutoka kwetu tunategemea NIF tuaminie kwa kazi ambazo tunazozifanya nao, kwa sababu sisi lengo letu kubwa ni, mkifaransa wanasema objectif principal ni ile ya recherche de la paix durable et le développement. Alors tunahitaji mengi kwa NIF ili tuweze kufikisha ile malengo yetu kadiri tunavyotegemea. Kwa hiyo tunahitaji kweli NIF iwe uaminifu kwetu na itutolee misaada, na misaada yenyewe ambayo tutapata kupitia NIF itafika kwa walengwa ili tuweze kuridhisha ile malengo yetu.
Watu walikuwa ni wengi na ambao walihitaji kupata misaada, watu ni wengi, ila msaada unafikia wachache. Kuna nini hapa kati?
Ni kulingana na uwezo, kwa sababu najua kwamba hauwezi toa msaada ghafla kwa watu wote, inakuja hatua kwa hatua.
Na popote unapopita tumeanza hapo, na kulingana na mahitaji ya sehemu zingine wengi tu watapata msaada, na ndio maana tunaomba NIF iongeze kasi kwa kutuma msaada kwa namna moja ama nyingine, kwa njia mbalimbali, kwa sababu mahitaji yako si tu kwa njia ya vitu vya hospital, lakini kuna mahitaji mengine ambayo inahitaji msaada kutoka NIF ipitia ABVCO na tuweze kutegemeza ile malengo.
ABVCO kitu kikubwa ambacho wanahitaji ni uaminifu kutoka NIF, kwa sababu kile ambacho kinakuja kwa upande wao kinawafikia walengwa. Haya ni maneno ya coordinator, namaanisha kiongozi mkuu wa ABVCO Uvira. Ulikuwa na nini la mwisho kuambia viongozi wakuu wa NIF?
Ni kwamba kwanza kutambulisha makao ya ABVCO. ABVCO ina makao makuu pale Uvira, ndipo kwenye ofisi kuu ya ABVCO ipo pale. Na katika kazi zetu tuna shirika zingine ambao walituomba partner na wanahitaji kupitia ABVCO, wanahitaji misaada, na hiyo yote itategemea na nguvu kutoka kwa NIF. Kwa hiyo basi tunaweza kusema kwamba NIF ituunge mkono zaidi ili wale wote wanahitaji msaada kwa partner na ABVCO waweze kupata ile misaada kwa kuweza kusaidia raia yetu ya mtaa wa Fizi na Uvira.
Asante sana Kordo.
Asante sana mtangazaji.
Wanasema siku zote kwamba hakuna mapana yasiokuwa na ncha. Baada ya kufika Nundu, Kandali, Kalunja na Mshimbaki, nafikiri umeshuhudia mengi na pia umepata kuona mengi ambayo shirika la NIF wakishirikiana na ABVCO Uvira wameyafanya. Ni kwamba sina mengi sana ya kwenda, ila endelea kuangalia Tanganyika TV. Tutakuwa nakuletea kila kitu mwanzo mpaka mwisho. The one and only in town. Ndio niko kwa unavyoniona mbele. Sijamsahau Charles Obema pia kwa upande wa pili.